Nikasema tunaenda kujifundisha mambo kidogo kwa muda mfupi, lakini tunaenda kujifundisha jinsi ya kujitoa kwa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, Biblia imekataa huu umaskini na ni mpaka tutafutie njia ili tupate kutoka na tuweze kuwa tunaweza kujitosheleza. Tusome, nataka tusome kwanza Warumi 13 mstari wa 8. Kwa mnasoma Warumi 13 mstari wa 8. Biblia inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenziwe ameitimiza sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea juu ya kuwiwa, tunaongea juu ya kudaiwa. Yaani kuwiwa ni neno lingine la kudaiwa. Na Biblia inasema tusidaiwe. Mtu ambaye anadaiwa ni mtu ambaye amepungukiwa. Jina la Bwana barikiwe. Si ndio?
Amen.
Si mtu anayedaiwa ni yule ambaye amepungukiwa. Alipopungukiwa ndio akakopa. Sasa Biblia inasema tusiwiwe, ni kwamba tusidaiwe, na kama ni tusidaiwe, inatuambia tuwe na njia za kujitosheleza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuwe na mipango ya kujitosheleza, na hiyo mipango ndiyo nataka tukapate kuijua. Na kuna njia tatu za kupigana na umaskini. Kuna njia tatu za kupigana na ukosefu wa pesa, ukosefu wa mali. Tumepewa njia tatu ambazo hizo kama tutazifuata ni kwamba tutapata kupigana vizuri na umaskini. Unajua mtu kuwa maskini si kwamba awe hapati pesa. Si kuna watu wanapata pesa nyingi na bado ni maskini. Sasa tumepewa njia za kupigana na huu fukara ili tukapate kujitosheleza, njia ya kujitoa. Maana huku kujitoa kwa umaskini tunajitoa sisi wenyewe, hakuna mtu atakaye kutoa, ni sisi wenyewe tufuatilie zile njia na tukajitoe katika huu umaskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya kwanza ni kuweka mipango ama budgeting. Hiyo ni njia ya kwanza ya kujitoa katika umaskini. Njia ya pili ni kujizuia kuchukua mkopo ambao huna haja nao, unnecessary loan. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu ni kufanya investment. So kuna njia tatu ambazo Biblia imezitaja ambazo zinaweza kutufanya tukajitoa sisi wenyewe, tukajitoa katika ule umaskini na ile shida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza nataka nianze na hapo kwa kuweka mipango, budgeting. Maana tumehitaja kama njia ya kwanza kupangilia, kuweka mipango, kufanya bajeti. Unajua bajeti ni kizungu, japo hilo neno limetaifishwa linatajwa hivyo hivyo bajeti, lakini ni kuweka mipango. Wale Waswahili, wale wazee wetu wa zamani, hata si Waswahili, wale wahenga, tunasema wahenga, na hata nafikiri kwa Biblia iko, ni vile sikuitafuta. Wanasema mali bila daftari hupotea bila kufahamu, si ndio? Yaani usipokuwa na mpango, hata kile ulichonacho kitapotea na wewe mwenyewe hujui kimepotea vipi. Sasa tunapoenda kwa bajeti, tunapofanya mipango, kuna yale mambo ambayo tunahitajika tuyafanye wakati tunapoenda katika kufanya mipango. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapopata chochote katika maisha yako, Ni mpaka ukiingize katika mpango. Usiwe mtu wa kutumia holela holela. Ni mpaka uingize kila kitu ambacho kinaingia, hata kama ni shilingi 10 kiingize kwa mpango, hata kama ni 20 ingiza kwa mpango, kama ni 5,000 ingiza kwa mpango, kama ni 20,000 ingiza kwa mpango, kama ni 100,000 ingiza kwa mpango. So ni mpaka kuwe na mpango kwa chochote ambacho unakifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio tunasema budgeting. Na kitu ambacho unatakikana utangulie nacho wakati unafanya bajeti yako, wakati unaweka mipangilio yako. Najua mpango suna 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10 mpaka 12, si ndio mpango? Yaani kuna mtiririko wa ule mpango ambao unatakikana ufanye. Lakini kulingana na neno la Mungu, Mungu anaongea maneno, anataja mahali kwa kuanzia, halafu pili, halafu tatu, na uendelee na mpaka mwisho wakati unaanza kufanya mipango yako. Sasa tunapoenda kwa Biblia ni kwamba mwanadamu yeyote anapoanza kufanya mpango, jambo la kwanza anamfikiria Mungu, jambo la pili anajifikiria, jambo la tatu anafikiria mahali anaenda, jambo la nne anafikiria yale ambayo anataka yafanye. Hiyo ndiyo mpango. Sasa tunapoenda kwa mpango, na kama jambo la kwanza tunamfikiria Mungu, ni kwamba kwa chochote, kabla hujafanya lolote, chochote kinachoingia katika mipango yako kinaanza na sehemu ya 10 na sadaka. Yaani wakati wowote unapopanga jambo lako, kabla hujaanza kupanga vile vingine, mpango wako unaanza na fungu la 10 na sadaka. Sadaka yako, sadaka ya watoto wako. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Nafikiri mna Biblia mtakuwa mnasoma tukiendelea. Sasa tuna break ile mipango, yaani napeana ile system ya vile wanavyoweza kufanya mpango wako. Mathayo 6:33, aliyepata anaweza kutusomea. Tumeanza sasa ile ya kwanza, budgeting ama bajeti.
Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati chochote unachokifanya, chochote unachopata katika maisha yako, mahali kwa kuanzia ni Mungu. Bwana asifiwe. Maana Mungu ndiye atasababisha kufunguliwa kwa milango yako. Mungu ndiye atasababisha kufunguliwa kwa njia zako. Ndio anasema chochote, hata mbali na zile kazi, hata kile unapata, anasema kitu cha kwanza ni kumwanza Mungu. Yaani Mungu awe katika mpango wako na yeye ndiye anaanza. Sasa unasema nimepata 10,000, moja ni ya Mungu. So shamaliza. 500 ni sadaka, mimi na watoto wangu. Tatoa Jumapili hii, tatoa ibada hii, toa ibada hii, tatoa ibada hii, maana labda unapokea mwisho wa mwezi. Wale wa kila wiki si wanaweka mpango kila wiki, lakini labda ikija mara moja mpaka mwezi uishe. Sasa nasema hii 500 ni ya sadaka, nitatoa 50 Jumapili hii na huyu mtoto 50 na huyu mama 50 na hii 50 na Jumapili mpaka usimalize. Hiyo ndio mpango. Sasa nasema kwanza kabisa unamuweka Mungu katika mpango wako. Shida yetu ambayo inatufanya tunaanguka, mipango yetu haina Mungu, ni sisi na waume zetu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kuna mahali kwa kuanzia, unamwanza yeye. So chochote ambacho kinaingia ni kwa siku, ni kwa wiki, ni kwa mwezi, ni kwa mwaka. Unajua kuna watu hapati pesa mpaka mwaka uishi. Hapa hakuna, lakini katika huu ulimwengu, yaani hata gusa pesa mpaka mwaka uishe ndio aziguse kwa pamoja. Sasa anazifanyia mpango wa mwaka mzima. Sema mwezi ujao naenda retreat, mwezi ujao naenda kukaa hotelini wiki 2, mwezi mwingine ninanunua. Yaani anapanga mwaka mzima, anangojea zaingia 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 mpaka mwaka uishe, alafu zote zaja tena mwisho wa mwaka. Kama wale ambao wameinvest kwa shares, si mpaka mwisho wa mwaka. Kama ni mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 6 mwingine ndio upate.
Na hiyo hata hiyo kama ni kwa mwaka, unamwanza Mungu kwanza. Jina la Bwana barikiwe. Halafu unashuka. Wakati umemaliza sehemu ya Mungu unashuka. Kuna zile basic needs ambazo ni mpaka uziweke kwa mpango wako, hizo usizikose. So wakati umemalizana na Mungu, maana Mungu sehemu ni ndogo. Wakati umemalizana na Mungu, sasa unashuka. Wakati unaweka mpango wako, usianze na jambo lingine, anza na chakula. Bwana asifiwe. Maana kama hutakula utakuja kanisani wewe, utakufa na njaa. So anza na chakula, enda na mavazi, enda na malazi. Hayo ndiyo mambo ambayo unatakikana uanze nayo. Na wakati umeanza kuweka mpango kwa ajili ya familia yako, kile kitu ambacho hutakikani kukifanya ni kufanya kitu ambacho kiko zaidi ya kile ambacho unapata. Bwana Yesu asifiwe. So kama unapata 3,000 kwa mwezi, unaweka mpango wako, ni afadhali ule sukuma kila siku kuliko kula nyama kilo 2 leo, kesho hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mtu anasema mimi napata 2,500 kwa wiki, si ndio? Lakini ile wiki akisipata ile Jumamosi, anasema ni pesa nyama kitambo, ngoja niingie hapa bucha ninunue kilo 2. Watakufa na njaa hawa watu wako. Maana kilo 2 ni 1,000, umebaki na ngapi? Sana hiyo. Lakini unaingia nyumba ya 10,000. Kila mwezi hapo nyumbani pananunuliwa nguo za 5,000. Umebaki na ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hujataja stima nini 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 mambo mengine. Halafu hizi hizi zimebaki, unataka kila wiki ule nyama za elfu, ni elfu ngapi? Sasa inafika mwisho wa mwezi watu wanakushangaa, si unapata 40, lakini ikifika tarehe 18 unakopa. Maana una roho ya umaskini, huna mpango. Jina la Bwana barikiwe. Na hata wamama wengine husukuma na wazee wengine husukuma. Unajua hapa nyumbani wewe tule pesa nyama, hata mwezi umeisha hununui nyama, lakini hakuna, ni mpaka uweze kusurvive. Na kama utakula nyama hata kama mko 10, basi na hamufikii, nunueni robo, mnunue supu, si mnageuza tu ile. Kwa sababu wakati unapokosa kuweka mipangilio mizuri, utakuwa katika umaskini kwa kipindi kirefu na hutajua pesa zako zinaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie yale matumizi. Kama uwezo wako ni mdogo na umepangisha nyumba, kwa nini usipangishe ya 1,000 na huwezi? Kapangisha 2,000 na huwezi. Kwa nini ukaingia 8,000? Itasababisha maisha yako yawe maskini kwa muda mrefu. Lakini kama mapato yako ni kidogo, ingia nyumba ya 1,000. Zile mbili usiweke, kwa sababu kuna jambo ambalo utataka kulifanya. Bwana asifiwe. Tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 8. Si mna mabiblia ndio nataka msome. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 8. Mwingine ataenda Methali 30 mstari wa 8 hivyo hivyo. Kote kote ni mstari wa 8.
Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na huyu mtumishi alikuwa na pesa, alikuwa ni Paulo. Lakini anasema Tutaridhika na nini? Anasema tukiwa na chakula na tukiwa na nguo situzibe uchi. Anasema inatosha kuridhika hiyo, na hajasema aina gani ya chakula. Kama uwezo wako ni omena mwezi mzima, usiingie mahali ambapo huwezi. Kula tu omena, si ndio? Wamesinywa, lakini hiyo hiyo ndio. Labda niwape mfano wangu mimi. Wakati nikienda kuanza biashara, nimetoka nyumbani nikasema nataka nianze biashara na niko peke yangu, na hiyo biashara nimefungua leo na haijaanza kuleta pesa. Vile nilivyofanya hakuna mtu anayeweza kufanya. Labda kwa vile sasa nawafundisha mtaani kwenda na vile unavyoweza. Na nikasema hivi, hii mboga ndio iko ghali, inaweza kunichanganya, maana ni lazima, na unga ulikuwa ni shilingi 10, mfuko mkubwa, mfuko mmoja napiga wiki, kwa hivyo nitakuwa mwezi nimekula shilingi 40. Mboga nitafanyaje? Robo ya uto ilikuwa shilingi 8, sijui shilingi 5. Nunua robo ya uto kwa kitunguu kilo moja, kilo moja shilingi 20. Sasa nikimaliza kupika, maana sina ule uwezo wa kwenda kule mbele, nikimaliza kupika na katakata kitunguu yangu, nichukue uto, nikarange, nitie chumvi, nitoe mwezi mzima. Na nilipomaliza mwezi nikaanza kuona faida. Na nilipoanza kuona faida sikurudi tena nyuma, kwa sababu ningeanza tayari na kuendelea kuchapa kuchapa, ningeangushwa mwezi wa kwanza. Lakini wengi hawawezi. Lakini nataka niwaambie, kwa sababu hatutaki kukaa katika umaskini na pesa tunapata, ndio nataka niwape huu mpango, niwafundishe mambo mengine. Si tuombe kila siku, tufundishane ili tupate mwelekeo, tutoke katika hizi shida, tutoke katika haya matatizo. So kama uwezo wako ni aina fulani ya chakula, usilalamike. Sianze kupigana nyumbani kwa sababu vitu vingine haviji. Ni kwamba hamuwezi kuvifikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shida gani? Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, nyumbani kulikuwa kunaweza kukosekana mboga na tukaliwa tukalasima na limao. Nyinyi mlikula. Mbona mnashindwa leo mpaka mnaleta vita? Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda na mpango. Hebu tusome hiyo Methali 30 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka hiyo phrase ya mwisho. Huyu ni Sulemani. Sulemani alikuwa tajiri ulimwengu mzima. Na anasema unilishe chakula cha kadri yangu. Kama kadri yangu ni omena, acha nile huo. Kama kadri yangu ni nyama, acha nile nyama. Kama kadri yangu ni chai ya rangi bila vitu, acha nile, lakini niachane na yale mambo makubwa makubwa ambayo Mungu hajanifikisha, lakini atanifikisha wakati nimeyaekea mpango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoweka mpango, achana na hivyo vitu vya ghali ambavyo huvifikii. Sulemani mwenyewe anasema chakula nitakayokula ya kadri yangu. Wewe unalazimisha. Hata kama ni mchicha hutaki kuchemsha, lete uto, paka uto hapa. Na uto ni 300, hufikii, chemsha ule. Maana Mungu atakutoa hapo mahali kulingana na mipango yako. Sasa uto wa 300 unataka uje ukarangie sukuma ya shilingi 10. Chemsha ule, maana huo ndio uwezo ambao sahihi uko nao. Na kama ule uwezo wako utowekea mpango, utavuka. Maana mtu anavuka kulingana na mipango yake. Si kwamba leo ndio zimekuja wazilo zimalize, halafu kuwe hakuna, waanze kulia mpaka watu wakushangaa. Lakini kama utakula chakula cha uwezo wako, ile pesa unayopata tumia kulingana na vile ambavyo unapata. Na kama unapata mwisho wa mwezi, kwa mwisho wa mwezi wana advantage.
Chawa kila siku, mwisho mwezi anajipanga. Maana atajipanga fungu la 10, sadaka amemaliza. Ile chakula anaweza kununua ya mwezi mzima, anakula mifuko 10 kwa mwezi, ananunua kabisa mifuko 10 ya eke. Sukari na la kilo 2 ananunua aeke. Lakini pia hata kama ni mwisho wa mwezi, nunua ile chakula ya kadri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaweza kukutoa katika shida. Japo utaona kana kwamba hauli vizuri, hauvai vizuri, haukai vizuri, haukai nyumba nzuri, lakini hiyo njia inaweza ikakutoa katika umaskini mkubwa na ikakuleta katika furaha. Maana hata Mungu anasema tuweke mpango, japo tumwanze yeye. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Lakini sisi hatuna hiyo. Wakati tumepata ndio tunashughulika tayari tumalizane nayo ili kesho kuwe hakuna. Lakini ile 1000 unayoipata, hata kama umetoa fungu la 10, sina baki 900. Hiyo 900 inaweza kukulisha wiki, lakini kama haina mpango inaweza kukulisha siku moja, tena hiyo jioni ukope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati tunaenda katika mipango, inakuwa mipango mizuri. Alafu kuna mambo ambayo pia wakati tukiyaekea mpango, tumemalizana na chakula kwa kile chakula cha kadri yetu, tumemalizana na mavazi ya kadri yetu, tumemalizana na nyumba za kulala za kadri yetu, tunasomesha watoto kwa kadri yetu, si utalipa fee? Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepanga mpango, hii 100 ni ya chakula, hii 100 ni ya hivi, hii ni ya mavazi, hii nitalipa nyumba, lakini hii 100 napunguza fee. Si watoto wanasoma? Unajua hata pale shule mtoto anasoma, kama kila wakati yani umefanya kuweka kama budget, unamwambia sikiliza wewe, najua mwaka una miezi 12 na wewe unanilipisha 6,000 kwa mwaka tuseme, ama tuseme unalipishwa 18,000 kwa mwaka, yani 6,000 kwa tamu, si ndio? Unalipisha 18,000 kwa mwaka. Sasa mimi nitakuwa naleta 1,500 zimefungwa, ziko wazi, wanasoma, nitaleta. Huo mwaka humalizi. Simemaliza. Sasa inataka iwe iko kwa mpango. Maana mimi siwezi kulipa hizo 6,000 hii tamu, lakini mimi uwezo wangu 1,500 taleta. Na ukileta mara ya kwanza, mara ya pili ashakuzoea. Najua kazi yako ni 1,500. Lakini mwisho umemaliza. Maana hiyo ndiyo bajeti yako. Na ndani ya bajeti yako, katika hizi ambazo tumetaja, ndani ya ile bajeti yako, kumbuka kuna magonjwa. So magonjwa haina haja ya uyawekee bajeti ya pesa. Eka kwa NHIF. Si wengi hawana. Lakini hayo mambo si yanatupata. Tena ya emergency tunakimbilia kukopa. Lakini kunakuwa na mtiririko ya kwamba basi kama ni kila mwezi bajeti yangu nalipa hiyo 500. Hata kuna wengine nafikiri 300. Kwa hiyo 300. Maana umeweka kwa bajeti yako. Na wakati wa shida kuna mambo ambayo hayatakuwa emergency kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi yale yanayotokezea ni emergency kila siku. Emergency inaumiza. Maana wakati ikija ukiita emergency ni kwamba hauna. Mtu mwenye nacho hana emergency. Natoa tu anafanya. Lakini wote ita emergency maana huna. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu umekataa kuweka mpango. Lakini kama tutaanza kuweka mipango kuanzia sasa, kama unapata kwa siku ni 300, bado unaweza kuziwekea mpango. Unaweza kujua hii leo nimepata 300. Hizi za fungu la 10. Hii sikizeni watoto Leo hapa mtakunywa chai rangi. Tena haina mkate. Lakini mchana mtakula sima Na omena wenu shibe ndi. Lakini iwe inaweza kuwa spread ile pesa iweze kukufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona mambo mengi, na unapofanya hivyo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukifika miezi 6 ushaanza kuona kama kulikuwa kuna madeni yanapungua. Ushaanza kuona kama ulikuwa huwezi kusave, ushaanza kuziona. Ushaanza kuona kuna kitu unataka kufanya unaweza kukifanya. Lakini ni mpaka huo umeweka mpango. Maana hiyo Biblia inatutajia hii mipango. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu sitaki kuongea sana, nataka niende na ule wakati wa ibada. Nataka tuende katika ile sehemu ya pili.